Project nzima inasimamiwa na ZF Devco. Bandari itakuwa na hadhi tatu. Itakuwa ina roro, roll on roll off, itakuwa ina passenger, lakini itakuwa na roll pax. Na kwa Zanzibar hii ndo project ya pili kwa ukubwa. Namba moja ni Mwanga Pwani ambayo ndio the biggest, hii Maruhubi ndio the second biggest ambayo imegharimu almost $300 billion. Sasa vitu vya muhimu kujua, ina kina ambacho ni adaptive, inapanda na kushuka. Kuna baadhi ya vitu ilibidi vitolewe kafara kama printing press, kutanua roundabout, na kuna mpango wa flyover unakuja. Sasa je, imefika stage gani? Roro imekamilika, mizigo inapanda na kushuka. Then itakuja passenger. Currently ambayo ipo Zanzibar, ilipoanza ilikuwa ina uwezo wa kupokea watu 4,000. Sasa hivi imeongezeka mpaka 8,000 mpaka 10,000. Ila rekodi ishawahi kupokea watu 15,000 kwa siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya Easter. Sasa ili eneo unaloliona ni combination ya hekta 17 ambazo zilikuwepo na hekta 17 ni maji ambayo yamefanyiwa land reclamation. Land reclamation ina takriban kilomita nzima. Kule unapapaona ndo ilipo bandari ya sasa hivi. Ila najua mumeona ile pipe yenye manundu manundu. Wapo wanajiuliza ni nini? Hii ndo process ya land reclamation. Mchanga unachimbwa chini ya bahari, unaletwa kwa hiyo pipe mpaka kufika sehemu husika. Huo mweupe wote unauona ni mchanga ambao umechukuliwa chini baharini. Sio kazi ndogo na inahitaji utaalamu wa hali ya juu. Hekta 17 zinafanyiwa land reclamation. Yaani zilikuwa ni maji, hapo inageuzwa kuwa ardhi au nchi kavu. Yaani hapo kote unapoona ilikuwa ni maji. Na naomba nikwambie kitu, sio kwamba ni ndoto itafanyika. Hii bandari imefikia hatua ambayo inafanya kazi. Sasa hiyo platform au baja au sehemu tuliyosimama imeundwa kiuwerevu sana. Kwanza imeundwa Dar es Salaam, ikaletwa kwa wiki 3 nzima kutoka Dar mpaka hapa. Unaziona hizo numbers hapo? Nitakufahamisha mbele. Ina upana wa mita 65 kwa 24 na zinakuja zingine zinatakiwa ziwe tatu.
Haya madude kuna moja, mbili na ziko zingine. Kazi yake ni kuzuia hii isimove. Alafu zimetengenezwa ziko adaptive. Maji yakishuka inashuka, maji yakipanda yanapanda. Unaona hii? So sometimes maji yakijaa inapanda inakuja mpaka hapa. Na maji yakishuka sasa hivi yako hapa. Kwa hiyo kuna hii hapa. Same thing kwa hii. So maji yakipanda yanakuja mpaka hapa mpaka hapa. This is how advanced and state of the art port mpya ambayo inajengwa Zanzibar ni hivi. Did you know about that? Ulijua hicho?
Hapo meli imepakia mzigo inaondoka. Pembeni kulikuwa kuna nyingine inakuja kutia nanga. Mwamba yule pale anavua zake samaki. Unakufaje njaa wakati uko baharini? Jamani, kazi inaendelea kwa vitendo. Eneo lote lilikuwa ni maji. Angalia kazi yenye viwango iliyofanywa chini ya ZF Devco. Tujivunie kuwa na watu ambao hawaonekani, Wako nyuma ya kamera, ila wanafanya kazi nzuri sana ambazo sisi ndo tunanufaika nazo kila siku, na ni wazalendo na ni Watanzania. Wapewe maua yao. And I understand, nafahamu kuna watu wataona haya na bado watatafuta chochote cha ovyo kusema. Wao ni kama nzi, wanaacha maua, wanaacha matunda, wanaenda kwenye kinyesi. Matokeo yake wanaenda kutengeneza magonjwa. You deal with the negative, I, DJ Sma, deal with the positive. Wewe deal na aibu na mapungufu, mimi DJ Sma nitadeal na mema na baraka. Eneo ni kubwa na limepangwa kiustadi na kiutaalamu sana.
So tupo hapa, hapa ndo sehemu ya kupimia mizigo. Unaona hii mizigo, hii ni weighing bridge. Ziko mbili, ya hapa na ya hapa. Pale kuna sehemu za ofisi za kulipia, unalipia kabisa, lakini pia kuna mpango wa kuja kuweka CBM measurement equipment. Bwana Fuse, nipo Maruhubi, Zanzibar. Last time niliposafiri nikatoa wazo, nikasema kwamba bandari yetu ambayo inapokea abiria pale Dar es Salaam it's outdated, imepitwa na wakati, it's about time iboreshwe, ikiwezekana kuhamishwa pale kwa sababu ya congestion na vila vitu. Lakini pia Zanzibar same thing, ile bandari imekuwepo pale kwa miaka mingi sana, it's about time. Kwenye comment section nikajibiwa na Wazanzibari wakasema tayari kuna sehemu ambayo inajengwa ambayo ni Maruhubi. Tumepata nafasi kuja kuitazama, tumekutana na mkurugenzi wa bandari ambayo ni hii hapa ZF Devco, ambayo ndo wasimamizi. Kwanza kuanzia kiongozi wa juu mpaka chini ni wazalendo, ni Watanzania. Project inasimamiwa na diaspora, kijana wa Kitanzania ambaye alikuwa yuko anafanya kazi UK, mzalendo amekuja, lakini hichi ndo nachokiona sasa. Ukiangalia kule kuna kitu kinaitwa land reclamation, yani ile eneo lote lile lilikuwa ni maji. Hapa tulipo, hapa tulipokanyaga ilikuwa ni maji. Kwa hiyo wamefanya land reclamation, na pale ukiangalia nadhani unaona ndo kuna process hiyo ya land reclamation. Nitakuja kufanya analysis, nitaweka ramani muione eneo kule kuna meli ambayo inakuja. Ukija hapa ndo sehemu ya kukagua mizigo. Kuna gari inafika pale inapimwa. Kuna upimaji aina mbili, kuna wa tonnage uzito, lakini kuna CBM. Kwa hiyo inapimwa hapo, TRA wako pale pale, kuna benki pale pale, unamaliza yako unaondoka. Ile kule ni warehouse, nitaenda kukuonesheni. Kuna sehemu ya kisasa kabisa ambayo ukimaliza hapa uende kupigizana kelele na mlinzi pale, gari yako number plate inasomwa, ikisoma pale unaruhusiwa kupita. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo yanaendelea. Hii project imedhaminiwa na imegharamiwa na Wazanzibari wenyewe na serikali ya Zanzibari, yaani kwamba hakuna mkono ya Jamhuri ya Muungano, ni wenyewe wamejiorganize, wamepartner na watu wengine. Hichi ndo kinachofanyika. So soon kule mnapoona ndo bandari ya kawaida. Soon raia wataanza, boti za kiraia au za abiria zitaanza kuwa zinakuja zinashukia pale, mnakuja. The plan is extraordinary. Yani nimeoneshwa, nitajaribu nikuonesheni kwa ufupi, itakuwa ni airport ya bandari. This is what's coming. Stay tuned, video nzima inakuja. What I've seen, nilichojionea, yani inanipa moyo, na sijui kwa nini Watanzania hatuwekezi kwenye kutambua fursa ambazo zipo, kuangalia maendeleo yetu, na inasikitisha kwamba tuko mambo mazuri ambayo yanafanyika watu hawayaoni, media hazisemi, lakini sema umbea, anza ugomvi, anza kuchafua na vitu kama hivyo. Hizi ni project ambazo ziko live zinafanyika, ni sio za kuhadisiwa. They are not on papers, they are going on right now. Look at this. Sasa video kamili ya uchambuzi inakuja. Stay tuned. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Kule ile yote ni warehouse, ndani kuna magari nitakuonesha. Ile kule inatoka, kuna system nzuri sana ya pale. Siwezi nika disclose kila kitu, lakini vitu vinavyokuja top notch. Tukutane kwenye comment section, video nzima ya uchambuzi na statistics na kila kitu zinakuja. Watanzania tuchangamkieni fursa. Tuache kupigizana makelele kwenye mitandao. Kuna wale nzi which are negative, that's up to you. Wale ambao mko positive, nataka kuangalia fursa ambazo zipo ndani ya Tanzania hii, Tanzania inayokuja. Tupo Zanzibar, kuna video tumekuonesha, hebu iangalie hii. This is something ambayo mimi naweza nikaidescribe kama state of the art. Sio bandari, huu ni mji wa kibandari ambao unakuja. Sasa ngoja nikupe walkthrough. Kuna video ambazo mmeziona, zingine zinakuja. Hapa kuna hizi sehemu ambazo kwa lugha nyingine naita kama gati. Moja, mbili, ambayo kila moja ina uwezo wa kuaccommodate meli za kutosha. Itakuwa hii bandari zina roll tatu. Kuna roro, roll on, roll off, Kuna passenger ambao ni hapa, abiria wote wa kutoka wa kawaida watakuwa wanakuja wanafika hapa, unatembea kwenye terminal inapigwa kipupwe kama uko Dubai Airport. Alafu hapa ndio ukikaa ndani hata jisikia kama uko Terminal 3 pale pale Dar es Salaam. Mizigo ikitoka hapa it's very simple, inakuja mpaka hapa. Kuna sehemu ya upimaji, wanapima kwa cubic meter, lakini kwa tonnage za kisasa zinakuja hapo. Ukishakuwa scan unakuja, kuna system hapa zinakuscan hapa. Hii roundabout itakuwa inaruhusu daladala zinaingia daladala mpaka ndani, lakini private unaweza ukaingia. Then hii ni airport, kuna bonge moja la hoteli. Kwa hiyo kama umekuja kikazi, huhitaji kwenda nje, shughuli zako unamalizia humu humu ndani. And the good thing ni kwamba kuna parks humu, kuna maduka, kuna duty free, kuna kila kitu humu ndani. Kwa hiyo unaweza ukaja ukala ukafanya shopping zako, kila kitu ndani ya hii sehemu. Alafu huku unaona hii ni marina ambao wale washua ambao wana boti zao wanataka sehemu ya kupaki, unaweza ukapaki hapa, cha kwanza. Cha pili, kuna ferry au sea taxi. Unaweza ukashuka hapa ukachukua ikakupeleka Nungwi, ikakupeleka Stone Town, ikakupeleka Shamba, kokote unapotaka. Ila wale ambao wana uwezo wa ndege, ina accommodate mpaka ndege za baharini. Kwa hiyo ndege zikifika kutua hapa, yani it's everything ndani ya sehemu moja. Alafu inaongeza kwa sababu ya roro ambao roll on roll off capacity itakuwa kubwa. Ndio maana unakuta Zanzibar sasa hivi kila unapoenda kuna vumbi. Mradi huu unaendana na mradi wa barabara ili capacity ya huku ambayo inaongezeka iweze kuisaidia capacity ya barabara, lakini barabara iweze kusaidia huku. Bana, kazi zinaendelea Zanzibar jamani, kazi zinaendelea Zanzibar. Mpewe nini tena? Cheki mzigo huu hapa, state of the art.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.